Karibu mtazamaji katika kipindi cha MUAMALA. Kipindi chetu cha leo tunaangalia sekta ya miundombinu ya barabara, ambapo leo tutaangalia mambo yanayotumika katika kutengeneza barabara zetu za lami hapa Tanzania. Tupo katika shirika la viwango Tanzania TBS na kuangalia maabara ambayo ipo hapa kwa ajili ya kupima viwango vya lami. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Rehema Salim, nikisema karibu. Shirika la Viwango Tanzania TBS ni shirika la umma ambalo lilianzishwa mwaka 1975 kwa sheria ya Bunge namba 3, ambapo mwaka 2009 shirika hilo lilibadilishwa kutokana na mapungufu mengi yaliyojitokeza na kukwamisha utekelezaji wake. Je, shirika hilo lilianzishwa kwa lengo gani?
Ni kuandaa viwango vya kitaifa na kusimamia utekelezaji wake, kupima ubora wa bidhaa mbalimbali zinazozalishwa hapa nchini na zile zinazotoka nje ya nchi. Vile vile tunafanya ukaguzi wa bidhaa sokoni na viwandani ili kuangalia kama wazalishaji wanazalisha kwa kufuata kiwango kinachotakiwa na kwamba ni bidhaa bora tu iliyopo sokoni. Na vile vile tunatoa mafunzo kwa wenye viwanda juu ya uzalishaji unaozingatia viwango. Na pia tunatoa huduma ya ugezi kwa maana kwamba tunapima vipimo vinavyotumika viwandani, usahihi wa vipimo vinavyotumika viwandani. Kwa maana kwamba unaposema jiwe hili ni la kilo 1, wewe mnunuzi ukienda sokoni utajuaje kama ni kilo 1 kweli? Kwa hiyo sisi kama shirika la viwango tuna maabara ya ugezi ambayo inapima usahihi wa vipimo vinavyotumika kiwandani. Na vile vile tunatoa huduma ya vifungashio kwa maana kwamba tuna kitengo cha ufungashaji ambacho kinatoa mafunzo kwa maana kwamba juu ya ufungashaji unaozingatia viwango. Kwa hiyo kwa ujumla ndo majukumu ya Shirika la Viwango Tanzania.
Wafanyabiashara wamekuwa wakifanya biashara zao bila kuwa na alama za ubora kutoka katika shirika hilo, kitendo ambacho kinawafanya kushindwa kumudu katika ushindani. Na ili mtu aweze kupata alama ya ubora ya TBS anahitaji kitu gani?
Kwanza lazima mzalishaji atume maombi katika Shirika la Viwango Tanzania. Akishatuma maombi kwamba anazalisha bidhaa gani, ndipo mkaguzi anakwenda kumtembelea, na akisha kwenda kumtembelea ataangalia mazingira ya uzalishaji yakoje, na kama ni ya chakula ni lazima kwamba yawe yanakidhi matakwa ya msingi ya kiusalama na afya, kwa maana kwamba lazima awe na cheti kile cha TFDA ambacho kitamuonyesha kwamba mazingira yake ya uzalishaji ni salama. Na akishakagua mkaguzi anachukua sampuli, zinaletwa katika maabara zetu na kupimwa na wataalamu kwa kuangalia kiwango cha bidhaa husika, na zikishapimwa zikaonekana kama zimefaulu, basi huyo mzalishaji hupewa alama ubora ya TBS. Na kama itakuwa na kasoro, basi ataambiwa arekebishe, na hatimaye zitaletwa tena hizo sampuli kupimwa, na zikifaulu basi atapata alama ubora ya TBS. Sasa kuna gharama ambazo zinahusika katika prosesi yote nzima hiyo ya kuthibitisha ubora wa bidhaa. Kwanza ni nauli ya mkaguzi kwenda kule kukagua, pia gharama ya upimaji, gharama ya cheti na gharama ya ukaguzi pia. Sasa hiyo ni kwa wazalishaji wakubwa. Kwa wazalishaji wadogo ni bure, kwa maana kwamba serikali inagharamia. Gharama zote hizo ni serikali inagharamia. Kwa hiyo wao ni kuandika tu barua na kuileta Shirika la Viwango, mkaguzi atakwenda kama kawaida kama anavyokwenda kwa mzalishaji mkubwa, na kama atafikia kiwango basi anapewa alama ya ubora ya TBS. Kwa hao wazalishaji wadogo wataanza kulipia baada ya miaka 3. Najua kwamba sasa naye anakuwa ameshasimama, kwa anaanza kulipia kidogo kidogo na hatimaye kufikia kile kiwango kinachotakiwa cha kulipia.
Uwepo wa bidhaa hafifu na wafanyabiashara kutokuwa waaminifu ni changamoto kubwa wanazokutana nazo. Lakini je, jitihada gani zinafanyika kudhibiti bidhaa hizo?
Shirika la Viwango Tanzania limekuwa na kazi ngumu sana ya kuhakikisha kwamba bidhaa zote zilizopo sokoni ni zile tu ambazo zinatakiwa, ni zile ambazo zinatakiwa ziwe na ubora unaotakiwa. Lakini kwa kweli kuna changamoto na wafanyabiashara wengi wamekuwa sio waaminifu, wanaingiza tu bidhaa sokoni kabla ya kuzileta katika Shirika la Viwango Tanzania. Lakini sisi kama TBS hatujakaa kimya, tumekuwa mstari wa mbele kupita sokoni na kuzibaini kama zipo, tunaziteketeza au tunaziharibu.
Na inakuwa ni kwa gharama ya huyo mzalishaji. Na tumekuwa tukitoa elimu kwa wananchi kwamba kabla hawajaanza kuzalisha, hasa zile bidhaa ambazo ziko katika kiwango cha lazima, ni lazima wazithibitishe ubora wa bidhaa zao kabla ya kupeleka sokoni. Lakini wengine wanakiuka, lakini kama TBS tumeendelea kutoa elimu na vile vile tunafanya hayo mazoezi ya kuziharibu au kuziondoa sokoni bidhaa ambazo hazifai.
Tanzania ni mojawapo ya nchi zilizopo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Vipi kuhusu suala la viwango vya jumuiya hiyo?
Katika soko la Afrika Mashariki, kwa kweli tumekuwa na mashirikiano mazuri, kwa maana kwamba tumekuwa tukioanisha viwango vya Afrika Mashariki, kwamba standard inayokubaliwa Tanzania ni hiyo hiyo itakayokubaliwa Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, kwa maana kwamba bidhaa ya maji ikithibitishwa Tanzania na ikaonekana kwamba ina ubora unaotakiwa, itauzika Kenya, itauzika Rwanda, itauzika Burundi na nchi zingine za Afrika Mashariki. Kwa maana kwamba sasa huo ni ushirikiano ambao unawezesha kwamba wafanyabiashara wa Tanzania au wa Kenya, Uganda kuwa na masoko ya uhakika zaidi, kwa maana kwamba kuwa na wateja wengi zaidi, ili mradi wanakuwa wamethibitisha ubora wa bidhaa zao. Kwa hiyo kwa kuoanisha viwango imesaidia sana kupunguza vikwazo vya kibiashara katika nchi hizi za Afrika Mashariki.
Kutokana na uchumi wa Tanzania kukua kwa kasi, shughuli nyingi za ujenzi zimekuwa zikiendelea hususan katika miundombinu ya barabara. Hivyo shirika hilo likaamua kuboresha maabara ya uhandisi ujenzi ili kuhakikisha bidhaa zote zinazotumika katika ujenzi zinahakikiwa kabla ya kuingia sokoni. Lakini je, tunapozungumzia maabara ya uhandisi ujenzi tunamaanisha nini na majukumu yake ni yapi?
Maabara ya uhandisi ujenzi ni maabara ambayo inashughulika na kupima vifaa vinavyohusika na ujenzi. Yaani tunasema uhandisi kwa sababu vifaa vingi vya ujenzi vinatumiwa na wahandisi, yani mainjinia. Na ndio maana maabara ikapewa jina la uhandisi ujenzi kwa sababu ya kumaanisha hivyo. Na katika maabara yetu ya uhandisi ujenzi tunapima vifaa vyote ambavyo vinatumika katika kujengea barabara na kujengea nyumba, yani nyumba magorofa na nyumba za makazi. Katika hivi vifaa tuna cha kwanza kabisa tuna simenti kama tunavyojua ambayo inaitwa saruji kwa lugha ya Kiswahili. Tuna mabati, tuna nondo, tuna matofali, tuna paving blocks, tuna vigae, tuna pipe za maji za plastiki, tuna pipe za maji vile vile za chuma, tuna misumari, tuna nondo. Hiyo ni baadhi tu ya vifaa ikiwemo na tiles zile za sakafuni na tiles za ukutani. Vyote hivi vinapimwa katika maabara ya uhandisi ujenzi katika Shirika la Viwango Tanzania.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali, leo hii katika kipindi hiki tutaangalia kwa kina zoezi la upimaji wa lami. Zoezi hili linachukua muda gani?
Kwanza kabisa huwa tunapokea lami zikiwa katika aina mbili. Lami hii imedilutiwa tunaita ni emulsion au cutback. Na lami nyingine ambayo inatujia ambayo wengi wanaionaga kwenye mapipa inakujaga imeganda kama hivi. Hii tunasema ni penetration grade. Ambayo penetration grade tukiwa tuna maana kwamba kuipima tunatumia kifaa hiki hapa ambacho kina sindano, tunatoboa. Kwa hiyo tunajua aha, sasa ugumu wa hii lami je, ndio utakaofaa katika kuchanganyia kupata zege la lami kama hili ambalo ndo hii hapa ndo pale magari yanapokanyaga. Kwa hiyo mara nyingi lami zinapokuja kama hivi ndani ya siku 3 mpaka 5 tunakuwa tumeshagundua kwamba sasa lami hii ubora wake umeshafikia na lami hii ina ubora gani na grade yake ni grade gani, itumike kwa matumizi gani.
Lakini je, katika upimaji huo kuna bidhaa yoyote imekutwa ina tatizo?
Kusema bidhaa hasa moja wapo ambayo inakuwa na tatizo kwa kweli hatujawahi kukutana nazo, lakini zipo katika kila bidhaa huwa kuna ambazo zinakuwa zina tatizo, sio zote ambazo zinafikia viwango. Lakini zile ambazo hazifikii viwango huwa taratibu zipo za kuhakikisha kwamba aidha zinaharibiwa au kama zimekuja zimefika bandarini basi zinarudishwa kwa zilipotokea. Lakini kusema kabisa bidhaa moja hapo ambayo inasumbua sana katika ubora, hapana. Lakini zile ambazo zinatumika mara kwa mara kama simenti, nondo, mabati, hiyo mara nyingi kwa sababu zinatumika na wananchi wengi wa Tanzania na katika ujenzi vinatumika sana, basi vimekuwa vikijikuta kwamba vingi vinagunduliwa ambavyo havina ubora unaostahili.
Kumekuwa na tabia ya baadhi ya wakandarasi wa barabara hapa nchini kutotengeneza barabara zinazokidhi viwango na hata kufikia hatua ya kuharibika muda si mrefu baada ya kutengenezwa. Lakini nini hasa chanzo cha tatizo hilo?
Kuna watu ambao unakuta wanawatumia au contractors ambao sio waaminifu, wanaweza wakawa wanawatumia watu ambao sio professionals. Sasa unapokuta unamtumia mtu ambaye anajie katika ujenzi wa barabara, hajui kwamba Anapofanya kitu fulani kinakuwa na effect gani? Basi mara nyingi unaweza ukakuta barabara kama hizo zinazojengwa kwa kutumia watu ambao sio professionals zina end up katika failures.
Mhandisi Maki Warioba, yeye ni mmojawapo wa wakandarasi wanaojishughulisha na kazi za lami, anazungumziaje kuhusu hali hii na umuhimu wa kuwepo kwa maabara ya kupima viwango vya lami?
Maabara zipo kwa ajili ya kucontrol au kujiridhisha na quality au viwango vya lami kama vimefikiwa inayotumika kwa ajili ya ujenzi. Na hivi viwango tunavyotesti ni kwamba lami inakuja ikiwa katika gredi mbalimbali. Kwa hiyo tunapokuwa tuna mradi wa barabara, tukihitaji lami tunaagiza lami ya gredi fulani. Sasa tunapeleka katika maabara hizi ili kuweza kujiridhisha kama kweli ile lami ambayo tumenunua au tunataka kununua ni gredi husika kwa ajili ya ujenzi.
Lakini je, malighafi ya kutengeneza lami wao wanapata wapi?
Lami inapatikana nje ya nchi. Kama tunavyojua, lami huwa ni inatokana na crude, ni product inayotokana na uzalishaji wa mafuta. Kwa hiyo katika nchi yetu kwa bahati nzuri au inavyoeleweka najua kwa wengi, hatuzalishi mafuta. Kwa hiyo obviously lami inatoka katika nchi zinazozalisha mafuta hasa Uarabuni. Na kwa hapa Tanzania kwetu sisi tunaweza tukaipata kwa suppliers wa lami ambao wapo hapa nchini, au tunaweza kuagiza moja kwa moja kutoka kwenye makampuni ya nje.
Hatua gani zinafanyika mpaka kuhakikisha bidhaa hizo zinakidhi ubora? Wanapitia hatua gani katika kuhakiki lami hiyo?
Kwa kampuni ambayo iko au contractor ambayo yuko makini, kabla ya kutumia lami lazima ajiridhishe, au kabla ya kutumia lazima ajiridhishe kwamba hiyo lami ina quality inayotakiwa. Likewise, contractor hajiridhishi mwenyewe, hata msimamizi wa barabara, client. Lami inapokuwa inatumika wakati ujenzi ukiwa unaendelea, huwa kuna quality control. Sampling inakuwa inafanyika na inachekiwa kama kweli bado hiyo lami ina quality inayotakiwa. Kwa hiyo in case ikigundulika kwamba ina shida, basi hiyo lami haiwezi kutumika kwa ajili ya ujenzi wa barabara.
Na je, ni nini madhara ya kutokagua lami hizo na kutokuwa na ubora unaotakiwa?
Katika suala la kiuchumi, barabara inapokuwa haijafikia kiwango, maana kama material tunayotengenezea barabara ambayo ndio hiyo lami imetumika ambayo haina kiwango, ni wazi kwamba hiyo barabara inayojengwa na yenyewe itakuwa haikidhi viwango. Kwa maana hiyo kuna possibility kubwa, na ndivyo ilivyo, kwamba barabara inayojengwa ambayo inatumia mamilioni mengi ya fedha itaharibika kabla ya muda uliotegemewa. Kwa hiyo inakuwa ni hasara kwa taifa, maana serikali ina invest pesa nyingi kwa ajili ya ujenzi wa lami.
Lakini je, wana wito gani kwa serikali kama wakandarasi wazawa?
Moja ni serikali kuwa serious, nikiwa namaanisha kwamba kama kuna wana plani kujenga barabara, wawe wanaweka budget ambayo inakuwa ndani ya uwezo wao. Unapompa mkandarasi contract ya kujenga barabara, basi uwe na fedha ya kumlipa kwa wakati, ili kusudi hao watu walioajiriwa katika kampuni ile na huyo mkandarasi mwenyewe basi apate kuendelea kiuchumi. Na kitu cha pili, nafikiri serikali pia ingejaribu kufuatilia ya kwamba je, mipango yake ya kuwa inaanzisha mradi fulani, ina wahandisi fulani ambao wanasimamia hiyo miradi. Je, ni kweli hao wahandisi wana qualification zinazotakiwa? Na je, pia iweze kujiridhisha hata malipo wanayolipwa hao wahandisi. Je, wanalipwa malipo stahiki na zile budget wanazoziweka? Kwa sababu nadhani katika professionals nyingine kunakuwa na taasisi tuseme au vyama kwa kifupi tuseme, kunakuwa na vyama ambavyo vinatetea maslahi ya nini, ya wafanyakazi wa sekta husika.
Lakini sijawahi kuona chama katika nchi yetu ambacho kinatetea maslahi ya wahandisi.
Karibu mtazamaji katika Teknolojia Ulimwenguni. Leo katika teknolojia tumekuandalia jinsi teknolojia ya magari ilivyokuwa kwa kasi hadi kuwa na magari yasiyotumia mafuta bali umeme. Mwanzoni mwa mwezi Januari mwaka 2016, kampuni ya General Motors ilizindua gari la kwanza linalotumia umeme aina ya Chevy Bolt, na miezi michache baadaye kampuni ya Tesla Motors ilitangaza kuzindua gari lake la umeme aina ya Tesla Model 3. Teknolojia iliyotumika kutengeneza gari la Tesla Model 3 ambalo linatarajia kuwa sokoni mwanzoni mwa mwaka 2017 likiwa na uwezo wa kubeba watu watano na lina mfumo wa kipekee wa autopilot na supercharger. Lengo la kuja na teknolojia hii mpya ya magari yanayotumia umeme ni kupunguza kasi ya uchafuzi wa mazingira duniani kutokana na magari kutoa moshi ambao huchafua mazingira. Magari haya yatatumia umeme utakaotunzwa kwenye betri, hivyo kupunguza uchafuzi wa mazingira. Mkurugenzi mkuu na mwanzilishi wa kampuni ya magari ya Tesla Motors, Elon Musk, kabla ya kutangaza mbele ya watu waliohudhuria uzinduzi wa Tesla Model No.
Emphasize, I want to emphasize that even if you buy it no options at all, this will still be an amazing car.
3 katika makao makuu yake huko Los Angeles, California nchini Marekani, alibainisha upekee wa aina ya teknolojia iliyotumika kutengeneza gari hilo.
You will not be able to buy a better car for $35,000 or even close. You get no options. So it's a really good car even with no options.
Pia akabainisha unafuu wa bei ya gari hilo itakayogharimu kati ya dola 35,000 na dola 42,000 likiwa na mfumo wa autopilot na supercharger.
So do you want to see the car? Well, I mean, sure. It's in a stable somewhere. Yeah.
Na baadaye ndani ya siku mbili tokea tarehe 31 Machi, idadi ya maagizo ya mwanzo yani pre-order zaidi ya 276,000 yalifanyika mpaka Aprili 2 mwaka 2016, ambapo kila mteja akitakiwa kutanguliza kiasi cha dola 1,000 ili kutunza gari lake, na kwa sasa amefikia zaidi ya maagizo 325,000 ambayo endapo yatalipwa yana thamani ya dola bilioni 14 ndani ya wiki moja tu. Hii inaingia kwenye orodha ya magari ya kifahari na yenye ushindani duniani kama vile BMW 3 Series, Audi A4, Mercedes C-Class, Lexus IC na Jaguar XE ambazo zote zina ubora wa aina yake, japokuwa watu wengi wanasema Tesla Model 3 haina mpinzani kwa sababu ya upekee wa kutumia umeme, uwezo wake wa kukimbia kwa kasi zaidi, huku betri ikiwa na uwezo wa kumudu umbali wa kati ya maili 215. Ujio wa aina ya teknolojia hii iliyotumika kutengeneza Tesla Model 3 ni siri ambayo Musk alikuwa nayo tangu mwaka 2006, ambapo aliita Secret Master Plan, ambapo hatua ya kwanza alitengeneza Tesla Roadster ili kuonyesha dunia kuwa anaweza kutengeneza gari linalotumia umeme, na baadaye kampuni ilitengeneza aina nyingine ya gari aina ya Tesla Model S na Tesla Model X SUV ambazo zote walilenga kuonyesha dunia matumizi na ubora wa magari haya katika soko la magari yanayotumia umeme. Na sasa wamekuja na Tesla Model 3 wakiamini ni gari nafuu kwa watu walio wengi duniani na lina muonekano mzuri pia. Tesla Model 3 muonekano wake ni wa kipekee kabisa kwa ndani, ikiwa na teknolojia ya screen touch, huku ikionyesha mwendo kasi na aina ya gia iliyopo pamoja na kuonyesha hali ya hewa na mwelekeo inakoelekea. Musk alieleza pia uwezo wake wa kiwanda chake kilichopo Fremont, California, na ukuaji wa teknolojia ya kampuni yake kuwa ya hali ya juu, akitegemea kuzalisha idadi ya magari 500,000 kila mwaka, ikiwa ni idadi inayokaribia uzalishaji wa magari katika kampuni kubwa kama General Motors katika kiwanda cha Toyota. Uzalishaji wa magari haya hutegemea sana umeme wa betri ili kuweza kumudu kutembea, na hivyo ni muda wa teknolojia kuja na uzalishaji wa betri nzuri zenye uwezo wa kuhifadhi umeme wa kutosha kwa muda mrefu. Mtazamaji wa MUAMALA, ugunduzi wa magari haya ni habari nzuri sana kwa nchi zinazoendelea, hasa zile za bara la Afrika, ambapo gharama kubwa hutumiwa na serikali ya nchi hizo kuagiza mafuta kutoka nchi za nje. Hii pia ni habari mbaya hasa kwa zile nchi zinazotegemea uchumi wa mafuta. Na ukweli ni kwamba toka mwishoni mwa mwaka jana, bei ya mafuta duniani imeendelea kuporomoka kwa kasi kila kukicha. Je, huenda ni kutokana na ukuaji wa teknolojia ya magari yanayotumia umeme? Haya ndio mambo ya teknolojia. Na sasa tuangalie soko la hisa la Dar es Salaam DSE, dhamana za uwekezaji Tanzania, pamoja na masoko ya fedha kwa wiki hii.
Mtazamaji wa Muamala, hii leo nitakuonyesha tabia tano za watu waliofanikiwa zaidi duniani. Yawezekana ukawa unajiuliza kila siku watu waliofanikiwa kimaisha wamebarikiwa kiasi gani? Ukweli ni kwamba wamefanikiwa kuzitambua fursa na kuwekeza katika fursa hizo ili kuyafikia malengo waliojiwekea. Leo tutaangazia tabia tano za watu waliofanikiwa duniani kibiashara au kwenye kazi walizofanya. Endapo umefuatilia baadhi ya ratiba au maisha ya watu waliofanikiwa, hii itakusaidia kujua watu wa kuheshimu kila wanachokifanya. Hii pia itakusukuma kuyafikia malengo yako. Namba 1. Watu waliofanikiwa huandaa ratiba yao kila siku kabla ya kulala. Ni rahisi sana kupoteza muda endapo ukiamka bila kujua ratiba yako ya siku imekaaje. Watu waliofanikiwa hutumia muda kabla ya kulala kuandaa malengo ya kutimizwa siku inayofuata na huanzia siku kwa kuhakikisha wanatimiza mambo muhimu ya siku husika. Nambari 2, hupenda kusoma vitabu ili kuweza kuvutiwa na maisha au fursa zilizopo kutoka kwa watu waliofanikiwa. Kusoma vitabu ni siri ya mafanikio katika mambo mbalimbali, maana vitabu huwa na taarifa ambazo huweza kukufumbua macho na kufahamu mambo yaliyopo. Hapa sina maana usome kila kitabu, ila ni muhimu kusoma vitabu ambavyo vitakusaidia kujua mambo mapya kila siku na kuendelea kwa sayansi na teknolojia ya mawasiliano. Unaweza pata vitabu hivyo kupitia internet na hii itakuwa njia ya kuyafikia malengo yako. Lakini tabia nambari 3 kati ya 5 ni hujali sana afya zao. Kumbuka, kila kitu unachokula na kila muda unaofanya mazoezi ina maana kubwa katika maisha yako. Watu waliofanikiwa hutumia sana muda wao kufanya mazoezi ili kuwa vizuri kiafya na hujitahidi sana kujali afya zao ili kuweza kuongeza ufanisi wao wa kila siku. Tabia ya 4 kati ya zile 5, watu hao hufanya kazi kwa bidii pasipo kukata tamaa. Safari ya mafanikio si nyepesi kama wengi wanavyodhani, kwani uvumilivu na kufanya kazi kwa bidii ndiyo siri ya mafanikio. Ukisoma safari ya watu wengi waliofanikiwa, utavutiwa na kupata matumaini ya kuwa kama wao. Tabia nambari 5, watu hao huishi kila siku kama ndiyo siku yao ya mwisho kuishi. Maisha yetu kila siku hayafanani, kwani huwa na kero, furaha na mambo mengi ya kukatisha tamaa. Lakini umewahi kujiuliza umekuja duniani kufanya nini? Watu waliofanikiwa hujitahidi kufanya mambo mengi kadri walivyojiwekea malengo. Mtazamaji, hizi ni tabia ambazo watu mbalimbali waliofanikiwa huwa nazo katika maisha yao ya kila siku. Endapo una fursa kuwekeza katika mambo muhimu, ni vizuri kuwa karibu na Muamala ili kupata kujua mambo mbalimbali ya kufanya ili uweze kufanikiwa katika kazi zako hizo, hasa zinazohusu biashara, uwekezaji na ujasiriamali.
Mtazamaji, hadi kufikia hapo ndo tumekamilisha kipindi cha Muamala kwa leo. Kumbuka kubwa leo ilikuwa ni tunaangalia sekta ya barabara, ambapo tumeangalia viwango vya lami vinavyotumika katika kutengeneza barabara za hapa Tanzania. Hadi kufikia hapo ndo tumekamilisha kipindi hiki cha Muamala kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea kipindi hiki, jina langu ni Rehema Salim, nikisema asanteni, naendelea kuangalia Muamala.